Mengi sana. Mimi na manunguniko mengi sana. Tunaomba hawa waamuzi wetu hawa, yani wasikaidi kwamba VFS ni kwa ajili ya kadi nyekundu tu. Yani faulu, hata faulu ikiwa kawaida tu wanaamini kwamba hii ni nyekundu. Yani sio kwamba hapa pengine kawaida hii. Kwa mimi naomba marefa wetu, waamuzi wetu, VFS ipo kwa ajili ya kutenda haki, lakini haipo kwa ajili ya kuanza kusema hii ni nyekundu.
Kwa rais unaonewa?
Nani?
Rais unaonewa?
Yes, tumeonewa hivi. Kwa mfano ile nyekundu ya Mligo, ile sio nyekundu bwana. Ile ni kwa sababu wote kwenye motion wanakimbia. Sawa eh? Lakini kuna ile bahati mbaya, alitaka mpige mpira, ampiga mguu bahati mbaya. Sasa VFS inakuwa pale nyekundu. Sasa najiuliza kwani hivi ni VFS kwa ajili ya kuangalia nyekundu peke yake? Kwa nini Simba peke yako?
Mechi ya tatu tena.
Mimi nawaambia wachezaji wetu kiukweli, hii VFS tuwe makini sana nayo.
Pengine wachezaji hawako makini na ndio maana
Hapana, sio makini hapa. Mechi ya leo wachezaji wote wamecheza vizuri. Leo mpaka Dumbia
Dumbia dakika 2 zilizoingia zile.
Yes, amecheza mpira mzuri kwa sababu I say yake ya Mungu. Tuende kwenye VFS. Hizi VFS tutajikuta tunaenda kushabikia timu ambayo inaingiza wachezaji watano, watabaki wachezaji watano hii VFS. Naona kabisa kuna wachezaji watano watabaki pale. Tuna nyekundu tatu mpaka sasa hivi.
Na mechi ya tatu.
Na mechi ya hii tuna mechi 10 na ngapi mbele, 10 na ngapi?
Na mechi kama almost
18 si 15 si 16 14 si. Sasa kwa level hii tukifika mechi ya saba tuna wachezaji saba uwanjani pale. Mimi naomba marefa wetu, waamuzi wetu, hii VFS haipo kwa ajili ya kadi nyekundu tu.
Tukiwa tuangalie.
Waangalie tu yani mwisho wa siku sasa tunajikuta sasa
Sasa kwa maneno yako unataka kuhalalisha itendeke fair wakati wanafanya makosa kweli.
Yes, yeah, kuna sometime alafu mbona wajifunze basi hata kwa wenzetu wa kina Real Madrid kidogo huko. Yaani sio kila ref foul inafanyika ni VFS inaamua afu nyekundu. Jamani. Yaani mpaka ifanye basi refa mwenyewe sasa ilifika time naona haya kwa mfano ile alivyopewa ni nani Jabali. Kweli ile ni kadi nyekundu kabisa kipepsi. Mligo jamani, ile jamani Mligo kweli nyekundu. Alafu wachezaji wetu bwana, kuna namna wasikalia kutoka wachezaji fulani wanakuwa timu wanazorota, wasikalili maisha hayo.
Wanazorota.
Timu ikicheza na wachezaji kadhaa kitoka isiwe ndo kama ndo yani sasa ndo tumelala sasa. Katoka Mpanzu tumelala. Hapana, tuendelee kupiga kupeka moto.
Approach ya Steve Barker umeionaje leo? Ameanza na post namba 9 kama kawaida tulivyozoea kwenye msimu uliopita.
Mimi ninavyoona namba 9 tumpe tu Mpanzu. Mimi ninavyoona
Na sio Dumbia tena.
Dumbia jamani. Mimi leo naomba nisiongee Dumbia kwa sababu nilipomwongea Dumbia mama yake akanipigia simu jana asubuhi.
Mama yake Dumbia.
Mama yake Dumbia kanipigia simu. Hey, Lumato, don't talk my son like that. Don't talk like son like that. Are you clear? Yes, ma'am. Okay, thank you. Again today my mother, I want to say that your son anatuzingua. Anatuzingua pakubwa na mimi bado ule uzito wake bado anao. Kwa mimi namuomba mama yetu, kijana tunampenda lakini tunajua ana passion lakini bado Dumbia ni mzito. Twende kwa hii VFS. VFS tunaomba itolewe.
Mnaomba?
VFS tunaomba itolewe. Tutajikuta tunacheza wachezaji saba pale uwanjani.
Sio kama Simba Sports kujirekebisha.
Tunaomba VFS Magoli shasema. Washaandika barua kwenda bodi ya ligi kuhusu VFS.
Kwa nini Simba ndo mnalalamika pekee, wengine mbona wanalalamika?
Wewe sasa jamani, hizi zile nyekundu jamani imekuwa red ile.
Azam amepata kadi nyekundu pia.
Yaani nyekundu imekuwa red ile. Yaani nyekundu imekuwa red ile.
Azam amepata kadi nyekundu pia.
Sio makosa, kwa makosa ya bahati mbaya, kuna makosa ya bahati mbaya na kuna makosa ya bahati mbaya.
Mbona kuna kosa la bahati mbaya?
Lumato angemvunja mwenzie mguu pale kifundo cha mguu.
Sio ile wa kwenye motion ndio sababu sometimes hizi VFS haipo kwa ajili ya nyekundu peke yao, ipo kwa ajili ya kutenda haki. Refa angalie na ule uzito. Asema kidogo tu hapo nyekundu, hapana. Na mimi nazungumzia mechi ya kesho kutwa. Leo si mchezo mpira mzuri, lakini VFS inatuzingua, inatoboa, inatoboa, inatoboa. Na niombe tu nyuma mwiko. Mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa ndani ya jeshi. Nachomaanisha hivi, mama yangu alikuwa ni mwanajeshi, baba yangu alikuwa ni mwanajeshi, kaka yangu mimi ni polisi mpaka sasa hivi Kassan Lumato ni polisi, yuko Field Force. Baba yangu akufikia ni mwanajeshi, mama yangu kufikia ni mwanajeshi, baba yangu mkubwa ni marehemu ni Aiko ni mwanajeshi, mama yangu mkwe, mama mkwe ni mwanajeshi. Sasa mimi na mke wangu tu Tunauza simu Kariakoo Mawinga. Lakini sasa kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wana mechi na JKT. Mimi niko pande na JKT mpaka kifo chao. Kilichotokea mchezaji wao ambaye yuko hospitalini kitatokea wao tena kwa mara ya pili. Mimi naambia kitu cha kweli kabisa.
Kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza.
Mimi nakwambia hivi, mimi kesho asubuhi naenda kwa mkuu wa kikosi, namuomba mkuu wa kikosi cha JKT. Naomba niwe shabiki namba moja kama anisikia hii video. Naomba kesho asubuhi nipokee mtoto wako na kuja kuchukua kadi ya wanachama wa shabiki wa namba moja wa JKT.
Sasa kaka, kama timu nyingi kama ndio hivyo.
Ah, siko mechi hii moja tu ya Jumatatu. Yanga wanafungwa kesho kutwa JKT. Nikiongoza mimi shabiki wa JKT namba moja.
Yanga yapita Shalulile.
Haya, Shalulile maskini Mungu wanampa magoli ya wazi. Juzi kacheza ovyo kabisa kule.
Kafunga na magoli yake yalikuwa ni offside na hawajalalamika
Ah.
FVS imeamua magoli
Yanga. Kama offside.
Shalulile na Dumbia ni watu wawili tofauti. Dumbia ni mzito tu, lakini Dumbia ni mchezaji mzuri.
Na anakimbia kama bata.
Kweli hatukatai. Yaani hatukatai kweli, lakini kuna namna anajua mpira. Shalulile yule ni dalali ambaye aliamua kujificha kwenye Shalulile ni dalali. Ni dalali ambaye aliamua kujificha kwenye engo ya kucheza mpira.
Dalali.
Shalulile ni dalali aliamua kujificha kwenye, kwa hiyo wale nyuma mwiko wamesajili dalali ambaye pasipo wao kujijua.
Na sio mchezaji tena.
Hiyo sio mchezaji hivi hivi kutoka aanze kucheza mpira Shalulile nyuma unaona ni mchezaji wa kutegemewa kabisa yule Shalulile. Maskini Mungu.
Young Africans
Yule dalali Skoba, chukua dalali wako peleka kule mkauze viwanja, shughuli imeisha. Shalulile sio mchezaji.
Shalulile ukitaka kiwanja.
Shalulile amfuate Skoba wakauze viwanja. Lakini Shalulile ni dalali wa viwanja, sio mchezaji yule jamani.
Lumato.
Huo ni kweli.
Nathan Chilambo ameonyesha kiwango bora sana na baadhi ya watu Kwamba.
Sana.